MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni yako ewe mwenye dhiki, mwenye stress na mwenye mikosi katika maisha hii ya dunia. Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walal akhiratu khairun laka min alula, akhira ni bora kwako kuliko hii ya mwanzo. Wengi wakifasiri akhira siku ya Kiyama, siku hiyo utapata mengi mazuri na yenye ubora kwako kuliko dunia. Hii ni tafsiri sahihi, lakini pia fahamuni ya kuwa siku zote kitu ambacho kwamba kinachelewa kina ubora zaidi kuliko kile kinakuja kwa haraka. Ewe ambao kwamba umeketi muda mrefu huko katika mitihani, katika shida, katika mikosi, usivunjike moyo, ujue faraja inayochelewa ina kheri kubwa kwako. Nabii Allah Ibrahim alimuomba sana Allah ampatie mtoto, akaruzukiwa mtoto akiwa na miaka 86. Mwisho mtoto huyo alikuwa bora, bimaana pia huyo mtoto alikuwa ni nabii wa Allah Ismail alayhi salatu wassalam, pia Ishaq mtoto wa Ibrahim. Na Zakaria alimuomba sana mtoto Allah tabaraka wa taala, na mpaka kazeeka na mke wake alikuwa tasa, lakini mwisho alipopewa mtoto Yahya alayhi salatu wassalam alikuwa nabii. Kumbukeni Nabii Allah Yusuf alifungwa jela, aliketi kuomba faraja muda mrefu katika jela, lakini amechelewa kutoka, isipokuwa alipotoka alikuwa kiongozi wa Misri. Tofauti na wale vijana wawili waliokuwa pamoja na yeye gerezani walitoka mapema, mmoja akauawa na mwingine akawa mhudumu wa mfalme. Kwa hiyo faraja inayochelewa iko na kheri kubwa kwako kuliko faraja ya haraka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 20 na ndo anakuja kusimamisha daula na khilafa ya Kiislamu katika mji wa Makka. Kwa hiyo wewe uliokuwa na dhiki na mikosi na matatizo na mpaka leo hujaipata faraja, fahamu faraja utakayoipata itakufanya ushukuru kwa Allah kukupatia mitihani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad